News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV, haikuwa rahisi kupata Rashida Wanjala, lakini end of the day tumempata kupitia Bongo Trendy TV na leo niko naye hapa napigania exclusive interview. Kama umfahamu Rashida Wanjala bwana, ni maarufu sana, ni miongoni mwa watu ambao wanashikilia nchi ya Tanzania kwa umaarufu. Ile Instagram, ule jamaa baada ya kuunda Instagram na kuinunua mwenye Facebook, kuna watu nafikiri Tanzania aliwakabidhi afu aweze kuiendesha. Rashida, mambo vipi?
Poa.
Makeup imekaa dada.
Asante.
Hivi Dar es Salaam bila Rashida Wanjala inawezekana kweli?
Inawezekana vipi sasa na wakati mimi ndo mkali wao? Bila mkali wao mambo hayaendi.
Hivi watoto wadogo ambao wanajifananisha na Rashida Wanjala unawapa neno gani kwanza?
Sio kweli, hawawezi.
Moto kama moto.
Ah, sana tu fire. Yes.
Hivi Rashida sasa hivi tumemwona kimya kidogo, kuna radio alikuwa anatangaza by the way. Rashida kidogo mara iko kimya. Ukisoma majukumu ya kulea mtoto, of course najua una mtoto mashallah, makozi mazuri sana. Mbona umekuwa kimya sana Rashida?
Ah, no, najua sasa hivi ukishakuwa mama kuna majukumu yanakuwa yanaongezeka. Kipindi kile nilikuwa sio mama. Kwa hiyo nilikuwa niko huru kufanya chochote, lakini sasa hivi ni mzazi. Kwa hiyo ninakuwa yani nahitaji sana kuwa na karibu na mtoto kwa sababu kwanza mtoto bado mdogo. Na ndio maana hata kama unasema kwa sababu ulikuwa unisikii kutangaza kwa sababu bado niko maternity mpaka dakika hii. Kwa hiyo bado sijamaliza yani. Yani napohitaji mimi King afike bado hajafika. Kwa hiyo atakapofika muda naotaka utanisikia tu, wala usiwaze.
Okay, by the way kuna watu labda walikuwa wamejaji comment bwana Rashida Wanjala kwa ni mama wa Instagram bwana, sidhani kama malezi yake atakuwa bora kwa mtoto wake. Nafikiri hizo comment ulizipata hadi sometimes DM zilikuwa zinakuja. Ukiwa kama mama ulizihandle vipi?
Unajua mimi vitu vya Instagram, unajua kila mtu ana akili yake na uwezi yani unajua kila mtu ana akili yake. Kuna yani mwingine anaweza akakuchukia tu from nowhere akaandika ya kwake. Kwa hiyo waga mimi hizo comment ni vitu ambavyo haviniumizi kichwa kwa sababu kuna raia wengine wapo ambao raia wako upande wako na wengine hawako upande wako. Yani ni ma haters. Kwa hiyo haters anaweza akakuongelea chochote anachojua. Kwa hiyo mimi waga sijali hivyo vitu, ila isipokuwa mimi naangalia kwa upande wangu. Umenielewa? Najua nafanya nini, niko vipi yani. Yeah.
Okay, wakati Nasibu Abdul msanii Diamond Platnumz bana, tunafahamu kwamba babake alikopo Mzee Nyange, watu wengine wakasema bwana Rashida atakuwa Rashida Nyange bwana, maana Rashida na Diamond damu damu. Ili jambo likati linatokea, ukiwa kama mtu wa karibu kabisa na Diamond, ulilipokeaje pokeaje?
Unajua kwenye maisha kuna siri, yani wazazi wana siri kubwa sana nyuma ya pazia. Unajua kama hichi kitu mwisho wa siku mama ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo kama mama aliamua kufunguka na kuongea ukweli wake, kwa hiyo hakuna baya. Kwa hiyo mwisho wa siku yule ni mama yangu na atabakia kama mama yangu. Na Nasibu ni udugu wangu, atabakia kama udugu wangu. Walipo mimi na mimi nipo huko huko. Yeah, hivyo.
Pia kuna stories za chini chini kwamba sometimes unakuwa unamkodia Diamond, vimwali Rashida Wanjala. Hizi tuhuma ziko fresh kabisa.
Alafu mimi hiyo sio kazi yangu yani, kwa sababu mimi na maisha yangu, alafu na maisha bora sana. Unajua mimi wakishua au hujui?
Tunafahamu mzee wako kidogo kitengo.
Mimi wakishua sema, unajua kuna watu wanamchukulia Rashida kwa sababu Rashida niko katika mambo fulani fulani, wakiona vigoma wananichukulia mimi. Yani mimi sio wa vile, yani mimi ni next level, yani mimi wa level nyingine kabisa, yani wa mbele. Kwa hiyo ni mimi ni vile vitu napenda, ni vitu najichanganya. Unajua mimi ni mtu ambaye nimekulia makuzi ambayo yote unayojua wewe. Ukiniweka kwenye uswazi nipo, ukiniweka ambao wanaojidai wao nyota 5, mimi nyota 6 zaidi yao. Si unanielewa?
Mzee Wanjala alifanya yake serikalini.
Of course, yani mzee, yani yule anaitwa kwanza anaitwa mzee Mwanza Garage. Unajua ni mtu ambaye ana mtaa wake. Sisi mimi naishi Mbezi Makabe ndio nyumbani kwetu unajua. Ni mzee ambaye ana mtaa unaitwa kwa mtaa wa Mwanza. Kwa yani yule mzee yani Bontown kitambo, yani mzee mjanja, yani sio mzee wangu, sio wale wazee wazee ambao kama wanachukulia yani wale wazee ambao yani sijui niwachukulie vipi yani sijui unanielewa. Nafikiri utakuwa ushanisoma yani.
Nimekusoma. By the way, we ni team Diamond, tunafahamu hilo na mapenzi
Kindakindaki. Yani ukiongea sema Team Diamond alafu unasema kindakindaki. Yani unamalizia yes.
ndaki ndaki. Tukuweke chawa gani sasa? Tukupe jina la chawa gani?
Yani mimi naona chawa akashapatikana, yani mimi niite kunguni.
Nguni wa Diamond Platnumz.
Kunguni kabisa, yani ule kunguni, yani ule mwenyewe kabisa yani. Alovimba ni aloenea yani. Yeah.
Okay, by the way bwana, safari ya WCB haikuwa rahisi kufika WCB na mlikuwa mna wasanii wengi sana. Kuna baadhi wakawa wamejitenga, wana record labels nini, vitu kama hivyo. Lakini tunaona msanii kama Harmonize sometimes tunamuona kwamba ana post za Diamond kumshukuru Diamond na nini, lakini Diamond alitoa jibu moja kwamba alisema kwamba Harmonize alikuwa anatafuta attention. Rashida Wanjala, nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Unamzungumzaje Harmonize post zake juu ya Diamond?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu sio pambe yangu.
Namzungumzia mtu ambaye pambe yangu. Yaani niulize kuhusu Diamond ndio nitamzungumzia.
Lakini uwepo wa Harmonize unafahamu.
Namfahamu Harmonize. Namfahamu kama ni mwanamuziki, namfahamu kama alikuwa ni lebo ya WCB na ametoka, sasa hivi anafanya kama muziki wake solo, namfahamu. Yeah.
So ukiwa kama mtu wa WCB unaweza kumtakia heri Harmonize kufika mbali.
Of course lazima nimtakie kwa sababu naye anatafuta riski. Namtakia kila la heri.
Hivi by the way unaweza kumchora mpenzi wako tattoo wewe?
Mimi sipendi mambo ya matatu tatu kama unavyoona, ndio maana mwili wangu sipendi kuchora hivyo vitu. Kama tattoo ningesema nichore ningemchora mtoto wangu, lakini I don't like.
Kuna watu huenda kwa anauliza, bwana Rashida Wanjala, mzee alikuwa mkubwa serikalini, kwa siku unaweza kutumia bajeti ya shilingi ngapi?
Siri yangu unajua hizo vitu vingine vya siri sipendi kujimwambafai. Unajua kuna watu wanajimwambafai. Unajua sasa hivi watu wanatafuta trending hizi, kama mtu anakujijiwa sio mimi sio natumia hiki, no, mimi niko very simple. Afu ni mimi ni mtu fulani ambaye naishi maisha yote, na ndio maana unaona mpaka leo hii, yani ndio maana unaona niko hapa. Yani mimi sipendi sana mambo ya makuzi. Yani wao ndio watanijaji mimi natumia kiasi gani, lakini mimi siwezi kuongelea hilo swala. Sipendi.
Lakini kwa siku unaweza kutumia milioni 1.
Kawaida tu, mimi naishi maisha ya kawaida yani.
Ya kawaida tuna ushua huo.
Yani ya kawaida. Napenda kukaa hivyo kwa sababu nina maana. Sababu sisi binadamu leo unaweza ukapata kesho ukakosa. Kwa hiyo nakaa maisha haya, sitaki wanijue. Sometimes naweza nikawa sina kitu lakini mtu anajua yule ndo Wanjala. Ndio maana wanaona toka miaka hiyo mpaka leo bado niko kwenye ubora wangu.
Wewe usiniambie.
Yani sipendi yani ile kujiweka matawi ya sipendi.
Hivi ni sahihi kusema Rashida Wanjala sasa hivi ni mwanamke mzuri kwa wanawake wa Tanzania?
No, siwezi kusema ni mzuri kuliko wanawake wote, ila ni mzuri ambaye unajua kila mtu ana uzuri wake, umeelewa? Kama unavyoniona uzuri ninao ya, na uzuri wa ndani na
Hebu Patrick sogeza kamera kwanza tuweze kumuona juu mpaka chini sister wangu Rashida Wanjala. Hivi fundi gani ka design nguo yako?
mimi fundi wangu tu wa kibarazani tu fundi muda anapatikana pale Magomeni.
Bala.
Ana bei yani bei zetu ndio zile za kunjunga.
Hivi unaweza kuona mwanaume ambaye kuongi pesa Rashida?
Inategemea, unajua kwa sababu mimi mwenyewe ni mpambanaji, mimi ni mtafutaji. Mimi sijajiwekea maisha yale ya kupenda sana kuongwa ongwa. Yaani napenda ni mtu ambaye tunasaidiana maisha. Sababu kuna leo na kesho. Leo naweza nikaongwa afu mwisho wa siku ule mwanaume kesho hayupo, atanionga nani? Kwa hiyo mimi ni mpambanaji yani.
Ya, vipi wewe na Mashalove mko fresh kabisa?
Nani Masha? Masha ni mdogo wangu. Sina tatizo naye lolote.
Jike Shupa.
Jike Shupa pia mdogo, mimi namuita ni mdogo wangu. Sina matatizo. Yaani mimi sina matatizo na mtu na wala sina bifu na mtu.
Wewe usiniambie.
Ya sinaga mambo hayo.
Lakini kama kuna kipindi fulani hivi mlikuwa mna romance za ugomvi ugomvi nini hivi?
Unajua labda mimi kwa upande wangu sina matatizo, labda wao kwa upande wao ungeweza kuwauliza, ungewaambia labda wana matatizo na mimi, lakini mimi sina matatizo na mtu yoyote.
Hivi ushakumwibia mtu labda mwanaume wake bwana wa mtu hivi Rashida?
Siwezi kuiba mume wa mtu. Kwa nini nimchukue mume wa mtu na wakati mimi mwenyewe nina uwezo wa kupata wa kwangu kama mimi mwenyewe, mimi kama mimi? Sasa kwa nini nimchukue mtu wa mtu?
Unalipa bwana.
Sasa si unaniona wewe unavyojua wewe ili jiwe unavyolijua toka miaka hiyo mpaka ili bado limesimama hivi. Alafu si unipe credit basi na wewe.
Rashida kama Rashida. Umependeza Rashida.
Sasa je?
Alafu makeup sio shilingi ngapi?
Makeup. Huyu kuna mtu huyu anaitwa Kidi Makeup huyu mtoto yani anakuja kuja ndo amenifanyia ukarabati, yani anapatikana pande za Tabata kule. Yeah.
Okay, by the way bwana Diamond sasa hivi baada ya miaka mitatu ambaye Diamond unamuona wapi?
Diamond ni level nyingine. Yani Diamond sio miaka mitatu kuanzia sasa hivi unavyomuona, kuanzia toka alipofika mpaka alipofika hapa. Yani Diamond yani ule ni upepo mwingine, yani siwezi kufananisha na msanii yote kwa hapa Tanzania, kwa East Africa. Yani mpaka kwa Africa naweza kusema yani Diamond the best yani.
Kwa Diamond ana moto.
Of course, yani ni fire.
Kuna msanii ambaye anaweza kumfunika Diamond?
Yani kwa Tanzania hii wasahau.
Je, msanii gani unafikiri anaweza kuja kumfunika Diamond labda?
Hapa hakuna anaweza kumfunika. Labda Diamond amue mwenyewe kuacha muziki ndo aje mtu achukue namba yake, lakini kwa sasa hakuna na haitotokea.
Diamond huyo huyo.
Yeah, labda Mwenyezi Mungu tu amue kumchukua afu mtu aje replace nafasi yake. Lakini kwa sasa hivi Diamond hakuna. Yeye ni namba 1, atabakia kwa namba 1. Yaani mimi yule nimeweka namba 1 mpaka namba 5. Kama nilivyokuwa mimi mwenyewe unaniona namba 1 mpaka namba 5 nimesimama. Basi na yeye katika muziki huu wa Tanzania ni hivyo yani.
Apande ashuki.
Awe haiwezekani yani. Yani watajaribu lakini hawataweza. Wataishia huko huko, yani watamwacha katika namba yake ile ile.
Lakini mashabiki wa WCB bwana, kuna mtu mnamuogopa kinoma na kasi yake yote anayokuja nayo.
Nani anayeogopewa?
Konde Boy.
Sio kweli.
Kwa Konde mumuogopa.
Sio kweli.
Wala mumofika kabisa.
Yaani haijawahi, haitotokea yani.
Yeye anaimba muziki wake yeye kama yeye, lakini kwa WCB sio kweli.
Lakini kinyago ambacho umekichonga mwenyewe huenda kikakutisha baadaye.
Akiwezi. Sasa wewe mwenyewe unajua mtoto mwenyewe unajua umemtolea wapi mpaka amefikia hapa, afa anakutisha kitu gani?
Akitaka kurudi WCB Harmonize vipi? Mnampokea kwa mikono yote? Ikiwa kama mashabiki.
Sasa atarudi vipi? Atarudi vipi na kati kashatoka na yeye na lebo yake? Au akishindwa, yani akiona kashashindwa, yani kwa mfano.
Maisha yamemshindwa kimfano.
Sasa unajua siku zote mtoto kama anaporudi nyumbani akiomba msamaha, mzazi utamsamehe kwa sababu ni mwanao. Unaweza ukamsamehe, inawezekana. Anajua labda kwa sababu labda amekosea wapi amerudi, na anavyojua kwa roho ya yule Diamond alivyokuwa na roho yake ilivyokuwa ya huruma, anaweza kumpokea. Hawezi
Hivi ni kweli Diamond ana roho ya huruma sana.
vibaya mno. Yani sio hivyo ambavyo mnavyomchukulia, ambavyo watu wanavyomchukulia. Bonge ya smart guy. Yani ni mtu mwenye huruma, ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia. Kwa sababu kuna watu wengine wanataka kusema Diamond mimi mwenyewe unanipa kakusaidia nini? Sasa kila ukisaidiwa mtu useme. Vitu vingine watu hawataki kuongea. Na mwingine sengine anaweza kukusaidia vitu sio hayataki trending hizo. Mwingine anatoa tu kwa moyo wake kimya kimya. Watu wanataka mpaka uanze kunadi, huyo naye anajishaua Diamond kampani. Kuna mambo mengine sio uweke vitu transparent. Yani ni vitu ambavyo yani lazima mtu, yani vitu vingine vinaenda hivyo vya kimya kimya tu yani. Lakini ni mtu very smart yani, Mwenyezi Mungu amuongezee.
Mi hapa nimekuwekea bilioni 5 za Kitanzania. Wame WCB uende Konde Gang, Rashida Wanjara.
WCB siami ngo.
Bilioni 5 unaziacha.
Bilioni 5 ndio nini? Si mpaka unipe mkononi, umenipa hiyo hela au unaongea?
Ndio nimekuletea mkononi.
Sasa iko wapi kwa mfano?
Wame WCB.
Ilete. Sasa ilete. Sasa mimi hiyo bilioni 5 na puna, alafu WCB siami ngo.
Konde Gang ya uendi.
Siendi. Naanzaje kwanza kwa mfano?
Hata kwa fimbo.
Yani wewe ule upepo wa WCB mtu unauachaje kwa mfano? Upepo ulivyokuwa amsha ule kidunia. Yani mimi yani nitoke tu kirahisi, sio kweli. Yani uje uweze kubadilisha akili yangu kwa staili hiyo yani.
Hata kwa Alikiba twende.
Jamani. Tena niende Kariakoo. Sitaki bwana, sitaki.
Kwa tunabaki Mbezi.
Mimi sitaki, naomba uniache. Wewe utakuwa unanichimbua chimbua na wala huwezi kunipata.
Kwa nini Alikiba mlizingwa na nini?
Alikiba sina matatizo naye.
Sasa muda kwenda kwa Alikiba hata bilioni 5.
Nitaenda hiyo bilioni 5 kanipa sasa kwa mfano.
Ndio kakuletea mlangoni.
Ziko wapi sasa? Hasa azilete afu ajue ndo aone. Nitaenda au siendi au nitabaki kule. Mimi siami WCB. Hivyo yani.
Kuna story bwana, watu wa WCB mnamtafuta sana Alikiba, afu Alikiba kama hataki shobo hivi. Hivi ni kweli mnamtafuta Alikiba?
Atafutwe kama nani? Yani kivipi kwa mfano yani? Yani kwa wazifa gani mpaka atafutwe? Hapa kila mtu anafanya mambo yake. Umeelewa? Wewe siku zote kwanza nikwambie, yani hakuna watu, yani watu wengi wanaotumia upepo wa WCB kama ulikuwa hujui. Yani WCB watu wanataka kutumia upepo wao. Hasa mimi nikautumia upepo eti upepo wa Kariakoo jamani. Sio kweli.
Kwa Alikiba kucheza ngoma Diamond ile upepo.
Jiongeze, jiongeze, jiongeze. Hebu jiongeze kwanza.
Mimi nishajiongeza kwenye akili yangu, jibu nishalipa.
Jiongeze. Basi ushalipata jibu. Yeah.
Hata zile post zile, oh Diamond sijui nisamee bwana brother, tumetoka mbali, vitu kama hivyo. Ilikuwa pia ni attention bwana kutafuta kiki.
Bwana hali ishakuwa mbaya wewe. Yaani wewe ukiona mambo yamebuma rudi kwenye upepo wa WCB, mambo yako yaenda. Like utapata kama zote, asikwambie mtu. Sijui unanielewa? Ule upepo mwingine ndugu yangu, wewe fanya fanya wewe ule upepo mwingine.
Nataka tusue mjini lazima ushoboke WCB.
Yaani ndio iko hivyo yani, si unanielewa? Yaani iko hivyo yani.
Shida kama Rashida.
Mimi hasa mimi uzuri mimi kabla WCB mimi mwenyewe kwanza nina brand yangu unanielewa. Mimi Bountown kitambo toka miaka hiyo mpaka hapa nilipo. Na yani kabla Chibu hajatoka, of course mimi na brand yangu nina jina langu toka yeye hajatoka Chibu.
Kabla Chibu hajatoka.
Na mpaka sasa umenielewa? Yeah, hivyo yani.
Una kitu gani cha kuambia watu ambao wanafananishana wao na Diamond?
Yani wakae kwa kutulia. Yani umenielewa eh? Hizo shida zao sio shida za Mondi, shida zao wakae nazo wao wenyewe, wamwache. Na wasimfananishe Mondi na mdudu wa aina yoyote. Yani wamwache Chibu kama Chibu. Yule ni Chibu Dangote, wamwache. Tena wasitake kujifananisha wala kujikompea. Yani watapata tabu sana.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.